Now, Yesu alifanya dhambi gani ndiye akufe? Kristo ndiye mkulima. Ati sasa kila tawi ndani mwake, in the same way wewe inafaa ukuwe ndani ya Yesu. Ehe. Haifai tutende dhambi, lakini ikiwa tunaweza tenda dhambi, tuna mtetezi kwa Baba. Biblia katika kitabu cha Yohana 3:16. We know it. Hata tunaweza sema tu. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Mwanawe pekee. Mwanawe pekee. Enda soma vizuri, angalia Biblia. Mwanawe pekee ili amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Now, tunaposema thanksgiving ama kutoa shukurani kwa Mungu, ni nani huyu ambaye tunamtolea? Si ni Mungu? Kwa hivyo aliye mwanzilishi wa kutoa ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo sisi tunapotoa, tunatoa vilivyo vyake. Ndiposa Daudi akasema mtu anaporudisha ama anapotoa, anatoa kwa vilivyo vya Mungu. Ni vile Mungu amekubariki na vile sasa wewe unarudisha. In fact, mambo ya kutoa ni kitu ambacho inatakana iwe ndani yetu. Kwa sababu gani? Mwanzo wa Injili tumezaliwa na Yesu Kristo sisi wenyewe. Kitabu cha Yohana 3:3, msomaji.
Yohana 3:3 Biblia inasema,
3:3. Juu ya Nikodemo inasema,
Yesu akamjibu
Yesu akamjibu, akajibu Nikodemo akamwambia, amini amini nakuambia,
akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya ngapi? Ya pili.
hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Hawezi kuona ufalme wa nani? So wokovu wetu unaanza pale katika kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Fungu la 7.
Fungu la 7 Biblia yasema, usistaajabu kwa kuwa nilikwambia
Ati usishangae kwa sababu nimekuelezea mambo haya.
hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Hamna budi kuzaliwa mara ya ngapi? So wale ambao wamezaliwa mara ya pili, it is Christ in them and Christ, Christ in them and them in Christ. Yani wao wako ndani ya Yesu na Yesu wako ndani mwao. Sijui kama mtu anapata pale. Hebu angalia kitabu cha Yohana 15. Yohana 15 fungu la kwanza. Tuanzie pale Yohana 15 fungu la kwanza.
Yohana 15 fungu la kwanza, mimi ndimi mzabibu wa kweli
Biblia inasema, Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli,
na Baba yangu ndiyo mkulima.
ati baba yake Yesu Kristo ndiye mkulima.
Kila tawi ndani yangu
Ati sasa kila tawi ndani mwake
lisilozaa huliondoa,
uliondoa. In fact, hili tawi liko wapi? Ndani mwa Yesu. In the same way, wewe inafaa ukuwe ndani ya Yesu.
na kila tawi lizaalo,
Kwanza wamesema lisilozaa, lisilozaa lifanye nini? Rudia kidogo, I'm sorry.
kila tawi ndani yangu lisilozaa
Kila tawi ndani mwa Yesu lisilozaa uliondoa.
huliondoa,
Endelea.
na kila tawi lizaalo hulisafisha.
That is why I believe in church growth. So unaona ya kwamba Yesu anapozungumzia wanafunzi anasema tawi lisilozaa atafanyaje? Sasa system ya kutoa shukurani kwa Mungu imetokana na Mungu mwenyewe. Na ndiposa Yesu akasema ya kwamba haneni kwa nafsi yake, yale ambaye ananena ni yale Mungu amempa. In fact, kifo cha Yesu msalabani ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Halo? Maana Biblia inasema jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, hata akamtoa mwanawe pekee. So aliyemtoa Yesu kufa msalabani ni nani? Ni Mungu. Na hapa Yesu ana confirm, anasema ana uwezo wa kutoa na tena kuutoa uhai wake. And that is why ukiamini katika Mungu uwe mmoja na Yesu Kristo, hata ukikufa utakuwa hai. Are you getting it now? Now hapo ndio sababu Paulo anasema nini katika Wagalatia 2:20. Wagalatia 2:20 Paulo anasema nini?
Kitabu ni cha wasulubiwa pamoja na Kristo,
Now Paul comes out clearly. Anasema amesulubiwa pamoja na nani? Na Kristo.
lakini ni hai,
Lakini sasa tena anatuchanganya, anasema yeye hako hai.
wala si mimi tena,
Na tena si yeye aliye hai,
bali Kristo yu hai ndani yangu.
lakini Yesu Kristo ako hai ndani ya nani? Ya mtume Paulo.
Na uhai nilio nao sasa
Na tena uhai ambao sasa Paulo ako nao katika huo mwili,
katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu
now it is only through the faith of Jesus Christ. Now without that faith, Paul hangepata.
ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Now you can see the center of love.
Alimpenda ndiye akatoa uhai wake. Are you getting it? Now kama Paulo alikufa ama alisulubishwa pamoja na Kristo, akateswa pamoja na Kristo, atafanyiwaje tena? Wakolosai 3 fungu la kwanza.
Wakolosai 3 fungu la kwanza.
Ameteswa pamoja naye, amesulubishwa pamoja naye. Sasa what else? 3:1 inasema, because what we are trying to see here ni kwamba maisha ya Yesu yanakuwa maisha ya muumini. Yaani yale Yesu anapitia ndio wewe unapitia. Akipata mateso wewe unapata mateso, akifa wewe unakufa. Sasa akifufuka wewe utakuwa wapi? Haya, Wakolosai 3:1 inasema nini?
3:1 Wakolosai. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Now because Paul anasema amesulubishwa, na hapa sasa anasema tumefufuliwa pamoja na yeye. So it means Mkristo ama muumini ambaye amemwamini Yesu Kristo akikufa pale msalabani, akufe pamoja na Yesu, atafufuka pamoja na yeye. Endelea.
yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko.
Now huyu mtu ambaye amefufuka anakuwa advice ya kwamba asitafute mambo ya dunia hii sasa, atafute yaliyo wapi? Yaliyo juu. Kwa sababu is born again. Ni mtu amezaliwa upya, ni mtu ambaye amekubali mauti ya Yesu na ameteseka na Yesu, ameenda msalabani na Yesu, amefufuka na Yesu. Now huyu mtu maisha ya Yesu yanakuwa ndiyo maisha yake. And that is why tunapoangalia huyu mtu lazima awe katika msamaha, awe amehesabiwa haki. Now ili uhesabiwe haki, kitabu cha Warumi 5 fungu la 9. Ili sasa uhesabiwe haki, kitabu cha Warumi 5 fungu la 9, Biblia inasema,
Tukiisha kuhesabiwa haki katika
anasema tukiisha kuhesabiwa haki.
ndani yake
Okay, now tunahesabiwa haki ndani ya nani?
Kristo,
Ya Kristo. Ehe.
katika damu yake,
Sasa hiyo ni fungu la 10, sivyo? So number 1, tunahesabiwa haki katika yeye, katika mwili wake, okay? And then tunafanyiwa namna gani fungu la 10?
Wacha nimalize, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. 10.
Ehe.
Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui
Anasema tulipokuwa adui,
tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake.
sasa God was trying to reconcile the world through Jesus Christ. Yaani Mungu aliupatanisha ulimwengu na nani? Kupitia kwa Yesu Kristo. Maana Biblia inasema dhambi ilimtenga mwanadamu. Na kwa sababu dhambi imemtenga mwanadamu, ikaonekana kwamba ili mwanadamu ahesabiwe haki, aonekane yeye ni mwenye haki. Unajua kinyume na kuwa mwenye haki inamaanisha wewe ni mwenye dhambi. Si ni kweli? Ili tuhesabiwe hatuna dhambi, ilibidi ama ilikarimu maisha ya Yesu kufa. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Now Yesu alifanya dhambi gani ndiye akufe? Hakuna. Lakini sasa kwa sababu sheria ilikuwa inadai roho itendaye dhambi lazima ikufe, Yesu alikufa kwa niaba yetu. Kifo cha Yesu, it was a substitute. Alikufa kifo changu na wewe, ili sasa wewe unapoishi usiishi kwa furaha zako, unaishi ukimtukuza Mungu. Na ndio sababu mwisho wa kila kitu tutamtukuza nani? Mungu. Are you getting it? We will be glorified. Tutamtukuza nani? Mungu. Waefeso 1 fungu la 7.
Waefeso 1,
Fungu la 7, Waefeso 1:7 inasema nini?
Biblia inasema katika yeye huyo
Sasa katika yeye huyo, yeye nani? Yesu Kristo.
kwa damu yake
Kwa damu ya Yesu Kristo, ati sasa through his blood we have our redemption.
tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi
That is where we get the forgiveness of sin. Yani tunapata msamaha wa dhambi.
sawasawa na wingi wa neema yake.
Sawa sawa na wingi wa nini? Sometimes mimi najiuliza hivi. Hata Yesu mwenyewe akatoa mfano. Kama kwamba kulikuwa na wadeni. Mmoja alikuwa na deni kubwa, mwingine deni ndogo. Na akawaambia nimewasamea. Yesu akauliza wanafunzi wake, kati ya hawa wawili ambaye alikuwa na deni kubwa na yule alikuwa na deni ndogo, mgani atampenda sana Yesu?
Ni yule ambaye deni lake lilikuwa nini? Kubwa. Sasa unaona ya kwamba hii msamaha wa dhambi ambao tumepewa sisi tunafaa kuonekana kama yule ambaye alisamehewa deni ngapi? Kubwa. Maana makosa yetu yalikuwa makubwa sana mbele za Mungu, lakini tunahesabiwa haki bure. Warumi 3:21 chapa mpaka 26. Pole pole.
Warumi 3:21.
Mpaka 26 Biblia inasema.
Biblia inasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria.
Lakini sasa Ati sasa haki ya Mungu imeonekana pasipo na sheria.
Inashuhudiwa na Torati na manabii.
Ati hiyo haki sasa inaangaliwa ama it is being testified by the law.
Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani.
Sasa hii ni haki tu, si haki ya watu sasa, si haki ya nini, si haki ya sheria, ni haki ya nani? Ya Mungu, God's own righteousness.
Katika Yesu Kristo,
ambayo inakuja tu kwa Yesu Kristo. Kidogo tu, ngoja kidogo. You know what is happening here ni kwamba mwanadamu kwa sababu alitengana na Mungu na dhambi ikamtenga, ikawa sasa tunatafuta njia ya kutafuta chenye kinaweza toa dhambi ili sasa uhusiano wa huyu mwanadamu na Mungu irudi. Na ndio sababu tunaposema kuhesabiwa haki ni kusema nini? It is having a right relationship with God. So aliyetuleta karibu na Mungu ni Yesu Kristo, na ni kupitia kwa damu yake. Endelea.
Kwa wote waaminio.
Sasa ni kwa nao wanaoamini. And that is why faith is very important. Imani ni muhimu sana. Ehe, endelea.
Maana hakuna tofauti.
Sasa hakuna tofauti.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Sasa Myunani na Myahudi wote wametenda dhambi.
Kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
And in fact what is very important there tuelewe ni kwamba sisi wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake.
Sasa hatuhesabiwi haki kwa matendo, lakini tunahesabiwa haki bure.
Kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Kwa njia ya nini? Ya ukombozi, yani njia ya msalaba ndani ya Yesu Kristo. Are you getting it now? Ndani ya nani? Njia ya ukombo? Umemaliza?
Naenda 25.
Maliza.
Ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani.
Sasa huyu Yesu amewekwa awe kipatanisho through this faith.
Katika damu yake,
ndani kupitia kwa damu iliyomwagika msalabani,
ili aonyeshe haki yake,
ili huyu Yesu apate kuonyesha haki yake,
kwa sababu ya kusiachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia.
Is the final. Kifo cha Yesu Kristo kilifuta makosa hata yaliyofanyika kule nyuma, hata dhambi zilizotangulia kufanyika. Kwa nini niseme hivyo? Okay, kitabu cha Waebrania 9 fungu la 11 teremka mpaka 14. Sasa uone vile dhambi zilikuwa zinasamehewa, alafu sasa tuone damu ya Yesu Kristo naye inafanya nini.
Waebrania 9:11.
11 teremka.
Lakini Kristo akiisha kuja,
sasa Yesu amekwisha kuja,
aliye kuhani mkuu wa mambo mema,
ambaye sasa ni kuhani mkuu wa mambo mazuri
yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
ambaye yatakuwepo kwa kanisa ambalo ni kubwa, si kanisa kama hili, kanisa kubwa la mbinguni,
isiyofanyika kwa mikono,
kanisa ambalo halikuundwa na sisi hapa binadamu hapa tunajisifia nini ndio tumejenga. Iliyojengwa na Mungu mwenyewe,
maana yake isiyo ya ulimwengu huu,
yaani kanisa ambalo si la ulimwengu huu,
wala si kwa damu ya mbuzi na ndama.
Sikia sasa, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
bali kwa damu yake mwenyewe,
lakini ni kwa damu ya Yesu mwenyewe samehewa.
Basi si damu yake Kristo.
Na sasa tukileta damu ya Yesu nayo je?
Ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake,
ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake. Hakuna mtu aliua Yesu.
Kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa,
kwamba alijileta kwa Mungu kuwa sadaka ambayo haina mawaa. Unajua sisi tumetoa sadaka hapa, lakini wengine hata wametoa kwa sababu pastor amesema watoe. Hii ni sadaka Mungu alikuwa anatoa, haina mawaa. Sadaka ambayo inaletwa haina makosa yoyote.
Itawasafisha dhamiri zenu,
ambayo itasafisha our attitude, our conscience.
Na matendo mafu,
na matendo mabaya,
mpate kumwabudu Mungu aliye hai,
so that we can worship the living God. Amen. Amen. Yeah, this is the gospel. Hii ndio injili ambayo inafaa tupate kuelewa. Yohana 6:35.
35.
Maandiko yanasema.
Maandiko yasema. Yesu
Yesu akamwambia
mimi ndimi chakula cha uzima,
ati yeye ndiye chakula cha uzima.
Yeye ajaye.
Ati alaye chakula changu, ati Yesu ana chakula kingine jinsi sisi tunaweza kula. Yaani ilikuwa ni kama matani, but you see that was the truth. Yesu alikuwa anawaambia. Nataka upige fungu la 56 na 57.
56.
Na 57.
Biblia inasema
Inakamilika pale sasa, inasema nini?
Aulaye mwili wangu
Anayekula mwili wa Yesu na kuinywa damu ya Yesu na yeye hukaa ndani ya Yesu.
na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu,
Ngoja kwanza, hapo ndio nilikuwa nataka sasa. I wanted you to know one thing, that huyu Yesu tunayemzungumzia ni Yesu ambaye anakaa na sisi. He dwells in us. Na kama Yesu ako ndani mwako, hautatenda dhambi. Tuende sasa.
Nami hukaa ndani yake.
Na wewe pia utakaa ndani ya Yesu.
Kama vile Baba aliye hai
Kama vile sasa Mungu ambaye ako hai
alivyonituma mimi,
alivyomtuma Yesu Kristo,
nami ni hai kwa Baba.
Na huyu Yesu yuko hai kwa Mungu. I like that. Yaani Yesu hajakufa, is a living God, is a risen Christ. Ni Yesu ambaye amefufuka. Na ndio sababu wasomi wanasema tunapoangalia subject hii tusije tu tukaangazia Yesu wa historia, tuangalie yule Yesu ambaye amefufuka, Yesu ambaye anatenda kazi, kwa sababu katika kitendo kile alichokifanya pale msalabani alituondoa katika laana, ili sasa sisi ambao tunakubali injili hii tuweze kuwa ndani ya Yesu na Yesu akuwe ndani mwetu. Na ndio sababu wokovu ni ndani ya Yesu na Yesu ndani mwako. It is both objective and subjective. Yale ambayo Yesu alifanya na yale ambayo sisi tuna experience. So the practical life ya maisha ya mtu, that is the subjective part of it. What is the human part? Yaani mwanadamu unafanya nini katika mambo ya wokovu? Sasa unaona ule mtu ambaye amezaliwa na Mungu anakuwa kama ni Mungu kwa sababu anaakisi tabia ya Mungu. Are you getting it? So ndio sababu tunaambiwa tusitende nini? Dhambi. Lakini iwapo utatenda dhambi, tuna mtetezi kwa Baba. Waraka wa kwanza Yohana 2:2. Iwapo, yani in case you sin, but you see as God's people we are not supposed to be sinning. Haifai tutende dhambi, lakini ikiwa tunaweza tenda dhambi, tuna mtetezi kwa Baba. Soma. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:2 inasema,
Biblia inasema, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
ati yeye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
Wewe ona, huyu Yesu hapatanishi dhambi zako tu peke yako.
Bali ni kwa dhambi za ulimwengu wote.
Anapatanisha ulimwengu wote. So the whole race is in Jesus Christ. Unanipata vizuri? Yaani ulimwengu mzima uko ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Na ndio sababu Yesu, of course, katika njia zingine inafaa huyu Yesu tumuelewe, awe ni wetu na sisi ni wake, mpaka sasa ionekane kana kwamba you own him and he owns us. But in the broader terms ni kwamba huyu Yesu amekuja kuokoa ulimwengu mzima. Unajua zamani tunasema Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu. Ingekuwa vizuri leo tunasema Mungu wa fulani, kwa sababu unamuelewa huyo Mungu.